Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Baada ya Ibraah kwenda kuoa Burundi kulikuwa na maswali mengi sana, lakini pia kuna moja ambayo ya story ambayo nilikuletea, wanazengo wanasema kwamba Ibraah amelipiwa kila kitu na yule mwanamke ambaye amemuoa kule Burundi. Sasa leo nikawa najaribu kupitia pitia sehemu hapa, nikaona posti ya mkewe ambaye Ibraah amemuoa kule Burundi ambaye anajiita Mama Africa kule Instagram. Unaweza ukapitia pale ukaona how beautiful she is. Kiukweli Ibraah amelamba dume. Sawa. Sasa kupitia Instagram account ile rasmi yule mwanamke ameposti bwana picha akiwa na Ibraah, lakini na picha hizo zikionyesha kwamba yule mwanamke tayari ni mjamzito. Unajua, kama unakumbuka ulifuatilia ile posti ambayo niliposti before, nilikwambia kwamba sababu kubwa ambayo ilimfanya mpaka Ibraah naye amuoe huyu mwanamke ilikuwa ni mimba, lakini Ibraah mwenyewe inasemekana kwamba Ibraah mwenyewe alisema kwamba kwa sasa hivi iko vibaya. Sasa mwanamke akasema sio mbaya, ngoja basi nilipie kila kitu. Lakini wa Burundi povu liliwatoka sana kiasi kwamba mpaka akawa anasema kwamba Ibraah yeye amelipiwa kila kitu, so kwamba ni kama vile mshikaji amefanyaje, ameolewa. Wana Burundi walikuwa wanasema hivyo. Sasa kupitia Instagram account ya mama mtoto au baby mama wa Ibraah ameshare picha za kuonyesha kwamba yeye tayari ni mjamzito, na kwenye picha hiyo aliandika caption ambayo inasemeka ifuatavyo. Alisema kwamba after being together for a while you proposed and I said yes, mashallah. We got married in front of our parents and Allah, alhamdulillah. Look at Allah, he directly blessed us with a baby after our nikah. Now we are here waiting to meet our baby. Dear husband of mine, thank you for being my ride or die. Akamtagi Ibraah pale. Alafu chini akaweka makopa matatu. Alafu akaongezea hashtag ya Baby Chinga 2025. Huo ndo ujumbe ambao baby mama amesema, lakini kwa kutafsiria haraka haraka ni kwamba amesema kwamba baada ya kuwa pamoja kwa muda fulani ulini propose, baada ya hapo ukanioa, lakini baada ya ulinioa mbele ya wazazi wangu na Mungu akabariki, na sasa hivi pia Mungu amebariki, tunategemea kupata mtoto. Akamshukuru Ibraah pia na kusema kwamba mume wangu nashukuru sana kwa kuwa na mimi. Ndio kufupi tu ndio hivyo ambavyo amemaanisha. Sawa. Kwa hiyo wambea wamekuwa na mengi sana kwamba labda Ibraah sijui amelipiwa kila kitu, lakini hata ndoa pia ambayo imetokea ni kwa sababu alikuwa tayari ameshampa mimba huyu mwanamke, ndio maana akaamua kuforce ili mtoto azaliwe ndani ya ndoa. Ndo wanazengo wengi wanasema hivyo. Lakini hata mimi baada ya kuona hichi ambacho mwanamke ameposti, naanza kuamini kwamba unajua imeanza issue ya Jux na Priscilla, kwamba aliolewa kwa sababu ya ujauzito, lakini the same applies to Ibraah, nayo ameoa kwa sababu ya ujauzito. Inaonekana unajua kwa nani za Kiafrika mtu kuolewa, I mean kupata mimba kabla hajaolewa ni kama aibu fulani hivi, hasa kwa upande wa mtaani. So wakaona sio mbaya basi baada ya hichi kutokea, ngoja basi tufunge ndoa. Lakini binafsi na nimependa kuwapongeza wakina Ibraah na pamoja na mkewe pamoja na Jux pamoja na Prisi kwa hii hatua ambayo wamefikia. Tunaona kwamba kuna wasanii wengi ambao wamefanikiwa kupata watoto lakini bado hawajaoa. So ni uamuzi mzuri ambao binafsi wao wameamua, lakini mimi naamini watabarikiwa kwa hichi ambacho wamekifanya. Lakini pia tuwaombee ndoa zao zidumu, kwa sababu tunaona wanafanya sherehe kubwa za kuoana, lakini mwisho wa siku zinakuwa hazidumu. Tumeona mifano mingi kwa mastaa. Mfano mzuri Ally Kamwe. Ally Kamwe mwenyewe ni shahidi, anasema kwamba yeye alishawahi kuoa lakini ndoa haijadumu, haijakaa hata miezi 6 na akaachana na yule mke wake. So tuombee heri kwa hao wote ambao wamefunga ndoa na mambo mazuri tutegemee kutoka kwao. Mimi sina la zaidi, nikutakia wakati mwema. Naitwa Tony. Bye bye.